Hakika kwa baadhi ya viongozi, baada tu ya kule kunukuu kwa Freeman Mbowe alivyoweza kutolea mfano wa Donald Trump ambaye alikuwa ni rais wa Marekani baada ya kukoswakoswa kuuliwa tena kwa risasi ya sikio. E bwana, imekuwa ni kama gumzo sana kwa baadhi ya viongozi ama wale wanaharakati wa kisiasa, yaani hapa tunawazungumzia ma politicians, na yote kwa yote inakuwa ni kama funzo, kwa sababu siku zote kumekuwa na uadui mwingi na chuki nyingi sana ambazo zimekuwa zikizagaa katika upande mzima wa siasa. Hivyo kwa kiongozi kama Freeman Mbowe aliweza kutolea mfano kabisa, hata kwa sasa hivi ambacho nakiona ni cha msingi ni kuandaa baadhi ya sera madhubuti ambazo zitakuwa zinasaidia katika kipindi cha uchaguzi kwa mwaka 2025. Lakini kwa kuwekeana chuki, sidhani kama ni njia sahihi ambayo inaweza ikasaidia taifa la Tanzania kuweza kupata maendeleo, na limekuwa pia ni moja la wazo kubwa sana ambalo yani bila shaka hajakosea na linazidi kusadifu yaliyomo, kwa sababu nchi inapokuwa na amani, lakini pia panapokuwa hakuna mzagamano wa kuweza kuleta chuki, lakini pia na kuweza kutifuana ama kuchocheana mabifu yasiyokuwa ya msingi, maanake taifa inakuwa ni rahisi kabisa kuweza kufanya maendeleo. Lakini pia kama kuna utawala mwingine unaweza ukaingia, maanake inakuwa pia ni rahisi sana, lakini kuliko kwa chama hiki au mtu kutokea chama hiki amchukie mtu mwingine, yani kwa asilimia kubwa kunakuwa na urahisi mkubwa sana wa chuki kuweza kuenea, lakini pia kusababisha maafa ambayo pia tumeweza kuyaona hata kwa nchi zile kubwa ambazo zimekuwa ni nchi mama ambazo zimekuwa zikiran, lakini pia na kuweza kuleta mwongozo mkubwa sana kwa nchi zingine ambazo zimekuwa ni nchi toto, ukiachana kwa mfano kama nchi kama Marekani, maanake imekuwa ni tafsiri ambayo kwa Donald Trump amekuwa akipingwa au akichukiwa na baadhi ya viongozi, na ndio maana pia amekuwa akisakamwa ama pia akiwa anatafutwa kwa lengo la kuuliwa, manake kwa kikawaida amani inapokuwa katika taifa inakuwa ina.